Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kiraia ya Child Support Tanzania akieleza namna ambavyo taasisi yake inasaidia makundi ya watoto wenye ulemavu nchini. Katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani ambayo kitaifa yamefanyika jijini Mbeya, maadhimisho hayo ambayo yalianza kwa maandamano ambayo yalianzia kituo cha daladala cha Kabwe na kisha kuhitimishwa katika viwanja vya Rwanda Nzovwe jijini Mbeya. Maadhimisho hayo ambayo yalibebwa na kauli mbiu isemayo ulimwengu ambao viziwi popote walipo wanaweza kutumia lugha ya alama.
Tuna shule yetu jumuishi ya mfano, nadhani umeona watoto wetu wenye ulemavu na wasio na ulemavu wanajifunza pamoja. Lakini pia tumefikia shule 51 za mkoa wa Mbeya. Dodoma tuna shule moja na mkoa wa Rukwa tuna shule mbili ambazo tumeweza kufundisha walimu jinsi ya kufundisha madarasa jumuishi katika mfumo wa elimu jumuishi. Tumeweza kuunda vikundi 51 vya wazazi kwa sababu tunaamini wazazi ni kiungo muhimu kati ya shule na jamii. Kwa hiyo ili uweze kufanya kazi vizuri na mtoto lazima ufanye kazi na mzazi pia. Lakini pia tumeweza kufikia watoto katika vikundi 51 vya haki za watoto, Child Rights Clubs. Tunaamini kuwa watoto wenyewe wakifundishwa wana uwezo mkubwa wa kutetea haki zao, lakini pia kutetea haki za wenzao wenye ulemavu. Child Support Tanzania tuna ombi moja, kwa sababu sijui kama nitapata nafasi nyingine. Kwa watoto wetu viziwi, sisi kama Child Support Tanzania tunatambua kuwa serikali imeweka juhudi kubwa kuhakikisha kuwa kuna vituo vya upimaji katika mikoa yetu, lakini vituo bado havijitoshelezi, ISLAC centers, na watoto wengi wanapata ulemavu kutokana na kwamba hawakuweza kutambuliwa mapema na kufanyiwa ubainishaji, assessment na identification ya mapema. Kwa hiyo tuombe serikali tusaidie kuhakikisha halmashauri zote za nchi yetu zina vituo vya upimaji. Nikitoa mfano kwa mkoa wa Mbeya tuna kituo kimoja tu ambacho kinahudumia nyanda za juu kusini, kiko shule ya msingi Mwenge. Na Child Support Tanzania tumeweka juhudi, tumepata kituo mwendo kimoja ambacho tunaweza sasa kufikia watoto wengi. Na katika ubainishaji wetu wa mwaka huu tumetambua watoto wengi sana ambao walikuwa na matatizo ya masikio ambao ingewaletea ulemavu wa kuwa viziwi baadaye. Kwa hiyo wameweza kupatiwa dawa, tunaweza kuona ni jinsi gani hili likifanyika litasaidia kupunguza ulemavu kwa watoto wetu. Lakini pia hearing aids zimekuwa na gharama kubwa sana. Watoto wengine ni wana usikivu, wanabaki ya usikivu, lakini wanashindwa kupata vifaa kutokana na kwamba vifaa hivyo vinauzwa kwa gharama kubwa. Tuombe wizara yako itusaidie katika hilo. Asante sana.